Welcome to Nazareth Ruiru Hospital, a health facility of choice. Located in the heart of Ruiru, which was started by the Franciscan Sisters of the Immaculate Heart of Mary with the aim of offering innovative and holistic healthcare.
We are dedicated to provide a world-class healthcare right here in the heart of Ruiru community. With a team of highly skilled specialists, we deliver exceptional care across range of services, including comprehensive surgical procedures, life-saving cesarean sections, normal delivery, and cutting-edge pediatric care to ensure your little ones thrive. Our maternity services are which in delivery on a walk-in, walk-out basis. Also, we offer a wide range of life-saving cesarean section, and we offer a wide range of pediatric services and medical conditions, including hypertension and diabetes.
We also have Social Health Authority cover, and patients who are registered get benefits.
And we have a wide range of insurances coverage, including but not limited to CIC, Britam, MOA, PESIS, GA, First Assurance, Minet, ACK Diocese of Mount Kenya, UAP, and Madison.
We have general outpatient, which run from 8 a.m. up to 5. We also have the casualty, which run from 5 p.m. up to 8 a.m. in the morning. So we do have the special clinics that run or are just distributed along the week. On Tuesday, we have Obsgyn Clinic. On Wednesday, we do have surgical outpatient clinic. On Fridays, we do have the ENT clinic. We have pediatric outpatient clinic. We have dental clinic. And along the week, we do have those clinics that run from Monday to Friday. That is comprehensive care clinics that deal with the HIV affected patient. We do have the physiotherapy, which run from Monday to Friday.
This is our physiotherapy department. We do back conditions like spondylosis, stenosis, we do sports injuries also, and neurological deformities. This is the traction bed where we do the spinal decompression.
Since its inception, the hospital has made major strides in providing healthcare and medical services owing to dedicated medical practitioners.
We offer a 24-hour casualty and emergency care. We also have a gynae outpatient clinic, surgical outpatient clinic, and we offer multidisciplinary care. We have a 45-bed capacity.
We do a wide range of tests that are needed to improve and advance the care to given to the patient. When it comes to the X-ray department, we do have the X-ray where we do the digital X-rays. We do have the ultrasound, which are run by the sonographers.
Welcome to Nazareth Hospital X-ray Department. My name is Lynn Wangui. I'm the sonographer. So here we have an example of the digital X-ray that we have. This is our ultrasound machine. Ultrasounds are done here. We do obstetric, we do pelvic scans, and even the small parts like breasts and prostate, we do them from here. We also have ECG services offered here in this department. This is an X-ray machine. It's a digital X-ray machine. This is where we take our X-rays from. We do all X-rays from the skull to the foot. All X-rays are available here.
In our Mother and Child Health Clinic, we offer services such as immunization, whereby we follow the national guideline for the immunization. We also offer services such as the nutritional counseling, whereby we monitor the growth and the development of their child. And also in every Friday from 8 a.m. to 5 p.m., we have our pediatrician clinic, whereby your child is able to be assessed by the pediatrician. Our services run from Monday to Friday from 8 a.m. up to 5 p.m. When our child is healthy, our future is also healthy.
Are you planning to have a baby? We encourage you to come and meet our gynecologist. We will start the journey with you when you're with child. We walk the journey with you for pregnancy. Our goal being to provide good care for you and your unborn baby. We will try and minimize complications during your pregnancy, advise you on good diet and your care during pregnancy. Upon delivery, our maternity is very well equipped. We offer normal and cesarean delivery and a very, very well trained lactation expert who will help you with your breastfeeding and all your baby care needs. After delivery, you will visit us for your checkup for you and your baby.
And ensure that there's smooth transition for you and your baby.
The hospital has portrayed the love of Christ by offering essential services to the local community and beyond. We have opened a funeral home where we offer the last respect services at affordable prices.
At Nazareth Ruiru Hospital, your health is our priority and it's where passion meets innovation.
We offer excellent healthcare services rooted in the health ministry of God.
We prioritize your healthcare, so please visit our hospital.
Contact us on 0717 736 211. You can also email us at ruiru@nazarethhospital.or.ke or nazarethruiruhospital@gmail.com.
Kutoka makao makuu ya runinga Capuchin eneo la Karen, hujambo na karibu kwa Mtazamo Katoliki saa 1 jioni. Kwanza tupate vidokezo.
Tena kwa heshima.
Askofu wa Jimbo Katoliki la Bungoma, Askofu Makadima, washauri Wakristo kumbatia matendo mema.
Ya kwamba tunaparokia, ya kwamba imani inasonga mbele. Hayo ndiyo matendo ambayo tunaona kati yetu, ndiyo matendo ambayo tunatakana tuzungumzie.
Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na shilingi milioni 5 kufuatia mashtaka ya ufisadi.
Of the Criminal Procedure Code, the first accused is admitted to both cash bail and bond. B.
Na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi aonya kuwa kucheleweshwa kwa uundaji upya wa tume huru ya uchaguzi na mipaka yaathiri pakubwa uchaguzi ujao.
IEBC, the formalities have been processed. Wamesukuma, watu walifanya interview, ikawa in public, ikawa hadharani.
Karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Arbe Bonaya na mtafsiri wa lugha ya ishara ni Eric Maluki. Na tukianza, Padri Robert Melta, mkuu wa taasisi ya Baba Mtakatifu ya Muziki Mtakatifu, ameelezea kuhusu muziki mtakatifu almaarufu Ebu Tuimbe Pamoja na Baba Mtakatifu, ambao ni mfululizo wa mafunzo mafupi ya elimu ya video yaliyoshirikishwa kwenye mtandao ya kijamii ili kuwasaidia watu wa Mungu kuimba pamoja na Baba Mtakatifu wakati wa sherehe kuu za kiliturujia. Hii ni kufanya urithi wa nyimbo za Gregorian kupatikana lugha ya muziki ya ulimwengu wote na ya kiroho ambayo inaruhusu ushirika hai katika liturujia. Ni rahisi sana, mkuu wa shule ameambia vyombo vya habari vya Vatican kuwa yeye huimba sehemu za misa na kisha sehemu kuu ya mwisho anaimba pamoja na Baba Mtakatifu. Taasisi ya Kipapa ya Muziki Mtakatifu ina wanafunzi 153 kutoka nchi 44. 10 kati yao walikuwa katika kwaya iliyoongozwa ibada ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu Baba Mtakatifu Leo wa 14 Dominika tarehe 18 mwezi huu.
Regina Caeli, laetare, alleluia. Let's Sing with the Popes è l'iniziativa che fa cantare la gente con il Papa. Questa è l'iniziativa. È molto facile. All'inizio c'è il buongiorno del preside, quindi di me, e poi iniziamo subito con una piccola prova praticamente. Quindi io canto le parti della messa e poi si vede anche la notazione in canto gregoriano con il testo e poi passo per passo facciamo questi brani insieme e alla fine, il grande finale, si canta col Papa. Ho pensato, sì, adesso la gente prega veramente.
Na askofu wa jimbo Katoliki la Bungoma Mark Kadima amewashauri Wakristo kuangazia pakubwa matendo mema yanayotekelezwa katika jamii na taasisi mbalimbali na kuepukana na hali ya ukosoaji ambao ametaja kuwa hatua hiyo kuwa inaathiri pakubwa katika imani ya Wakristo.
Akizungumza katika parokia ya Mtakatifu Marcela Maliki wakati wa misa kipaimara, Askofu Mark Kadima wa Bungoma amewaasa Wakristo kuzingatia matendo mema katika jamii na taasisi badala ya kuzingatia makosa na tabia mbaya za wengine.
Matendo ya Mungu, yale ambayo matendo mema ya Mungu ambaye ametenda ndio walikuwa wanazungumzia. Roho Mtakatifu akiwa nawe utatambua matendo mazuri ya Mungu. Utatambua matendo mazuri ya Mungu ya kwamba tuna washemasi, ya kwamba tuna upadirisho, ya kwamba tuna dinari, ya kwamba tuna parokia, ya kwamba imani inasonga mbele. Hayo ndiyo matendo ambayo tunaona kati yetu, ndiyo matendo ambayo tunatakana tuzungumzie. Hata tukinywa tunazungumzia hayo. Hapana kuzungumzia fitina, zungumzia matendo ambayo Mungu anafanya kati yetu. Zungumzia matendo ambayo fulani amenunua gari, fulani amesoma, fulani ameoa, fulani anakula vizuri, fulani ana tumbo. Hiyo ndiyo matendo ya Mungu. Sherekea katika uzuri wa Mungu. Hapana ongea tu vitu vibaya, udaku, nini, hiyo achana na hiyo. Hiyo sio kutambua matendo ya Mungu.
Askofu Kadima amesema kuwa wengi wanaelekeza nguvu zao kufuatilia matendo mabaya na kupuuza juhudi za wema zinazofanywa karibu nao. Hali hii, alisema, inaathiri imani zao na kuwafanya wasiwe na msukumo wa kiroho wa kuendeleza mafanikio yao binafsi na ya kijamii ya kiroho.
Mnanielewa? Ya, ongea, zungumzia. Ukiwa leo katika baa, zungumza yale ambayo yametokea leo. Askofu amekuja, amecheza kama mwenda wazimu. Hiyo ndiyo maneno ya matendo makuu ya Mungu. Tumeenda Maliki, tumekaa vizuri, bwana nani yuko hapa, hii sherehe ilikuwa nzuri. Hiyo ndiyo matendo ya Mungu. Hapana kwenda huko kusema oh, fulani alikuja na nguo mbaya, fulani sijui alikuwa na kofia, fulani alikula sana, atakuwa hiyo matendo mabaya. Hapana tusi watu. Mnanielewa?
Aidha, askofu amesisitiza kuwa Wakristo wanapaswa kuwa kielelezo chenye mvuto kwa jamii kwa kuiga na kuendeleza matendo ya upendo, huruma na uadilifu. Aliongeza kuwa matendo mema ni njia mojawapo ya kudhihirisha imani yao na kuimarisha mshikamano wa kijamii kwa kuonyesha mfano bora wa maisha yenye mafanikio katika familia, shule na maeneo ya kazi. Askofu Kadima alihitimisha homilia yake kwa kuwahimiza waumini kushirikiana, kueneza utamaduni wa kusaidiana na kuheshimiana, akishikilia ikiki kuwa hayo ndiyo msingi wa ujenzi wa jamii zenye amani, haki na maendeleo endelevu, akisadiki kwamba imani haiwezi kuishi kama haitafsiriwi kuwa matendo chanya yanayogusa maisha ya watu wengine.
Tambua mazuri ambayo Mungu anatenda kati yetu, baraka zake Mungu. Wewe ongea, zungumuza juu ya hiyo, furahia hiyo. Mnaniangalia namna gani? Mnanielewa? Yesu, ukienda nyumbani, ambia askofu, ambia watu, askofu amesema tufurahie matendo yake Mwenyezi Mungu.
Hasashe Elizabeth nikiripotia Mtazamo Katoliki, Runinga ya Capuchin, Nairobi.
Na baraza la magavana linataka mkutano wa dharura na Rais William Ruto katika juhudi za kuangazia masuala ibuka kati ya ngazi mbili za serikali yanayoyumba na ambayo huenda yakazua malumbano katika serikali. Mojawapo ya masuala hayo ni kuajiri kwa wafanyikazi wa huduma ya afya kwa wote, ambapo magavana sasa wanamshutumu waziri mpya wa fedha Aden Duale aliyeteuliwa hivi karibuni kwa usimamizi mbaya.
Kulingana na magavana waliohutubia mkutano na wanahabari baada ya kikao cha baraza kamili kwenye makao makuu huko Westland, ni kwamba wafanyikazi wa kaunti inashughulikiwa vibaya na linafaa kushughulikiwa kwa jinsi inavyofaa.
Mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amemtaka Waziri Duale kufuatilia kwa haraka uhamisho wa wafanyikazi wa UHC walioajiriwa katika enzi ya COVID-19.
And what we're actually seeing here is the CS is trying to transfer his problem to us. Because if the UHCs that are at work are not funded in perpetuity, the moment their contract ends, they'll start demanding that counties absorb them. And all we're saying is, where is the money to absorb them? There's also the matter of gratuity. These people have worked for 6 years. We're not being told who's going to pay for their gratuity, and we don't have the money as counties to pay for that gratuity. And these are the reasons why we have looked at this arrangement and have seen it's not acceptable to us. It's just transferring to us problems which we will not be able to deal with.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya COG Muthomi Njuki ameitaka Wizara ya Afya kushughulika kikamilifu wafanyikazi wa UHC na kuruhusu uchukuzi wao bila matatizo.
The CS has issued a directive. He has purported that he's going to transfer the payroll for the UHC staff to the counties. And the position of the governors who are here today is that we will not be accepting a payroll that is not properly construed, because the UHC staff since 2020 have been on a job group that is very discriminative compared to their colleagues. They almost earn, I think, a third of the salary that the rest of the colleagues earn. That contract is coming to an end next year. We don't see the urgency that is there for the ministry to transfer a contract that is coming to an end in a year's time, when it has been on for the last 6 years, at the same discriminative job group that the UHC staff are out there about. And therefore our position is, let the ministry keep the payroll as long as they don't provide the prerequisite resources in the equitable share to be able to pay for this staff onward.
Baraza la magavana pia limegusia suala la mchango wa hivi majuzi wa magari ya uangalizi na serikali ya kitaifa iliyosimamiwa na Rais Ruto, likisema hatua hiyo ni sawa na kuendelea kunyakua mamlaka ya kaunti na serikali ya kitaifa, likisema ununuzi wa magari ni kazi ya kaunti na kwa hivyo pesa zilifaa kuelekezwa katika kaunti.
On the other issue, we continue to condemn this idea of quite a lot of money being left in the Ministry of Health headquarters. Some of you the other day were just invited to see us receive very many vehicles. And you wonder, matters as simple as procurement that can be done in the counties is really being taken up by national government through the Ministry of Health and like so many other projects that are being mentioned. And so we want to humbly request all of us. Kenyans demanded devolution. They fought for devolution. And it is by consensus that we got the 2010 Constitution. And therefore, the only way we can help this country is by ensuring that devolution grows. And it will not grow in the way we have seen. And
Mkutano ambao magavana wanataka na rais pia utalenga kushughulikia changamoto za ufadhili wa kaunti ambazo wanasema zimekuwa zikiendelea.
As of today, county governments are owed Kenya shillings 74 billion in delayed disbursements as follows. Kenya shillings 7.19 billion for the month of March 2025 owed to 11 counties. Kenya shillings 34.87 billion for the month of April 2025 owed to all the 47 counties.
And Kenya shillings 32.93 billion for the month of May 2025 to all the 47 counties. Additionally, over a week has passed since the signing of the County Government's Additional Allocations Act 2025, but funds are yet to be disbursed.
Baraza pia linamtaka rais kutekeleza ahadi yake ya kufadhili kazi za ugatuzi, akisema bado kuna juhudi za kurudisha nyuma mafanikio ya ugatuzi kwa kuwa na MDA za serikali ya kitaifa bado zikitengwa shilingi bilioni 29, lakini kulikuwa na ahadi ya kuhakikisha fedha zinafuata kazi. Nikiripotia runinga ya Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Peris Wang'ombe.
Na tukizidi kuendelea katika maandalizi ya msimu wa kahawa ya mwaka 2025 na mwaka 2026, serikali inaendelea kuimarisha mageuzi katika sekta ya kahawa ili kuhakikisha upatikanaji wa mbolea kwa wakati kwa wakulima na pia kuimarisha ufadhili wa taasisi ya utafiti wa kahawa. Katika kipindi cha wiki chache zijazo, kuna matarajio mabunge yote mawili kupitisha sheria ya kahawa ya mwaka 2025 na sheria ya ushirika ya mwaka 2025.
Wale wananiita Mr. Yes Sir wajue mimi naheshimu viongozi wote walio juu yangu na hata wale ambao wako chini, kwa sababu hakuna kiongozi tofauti.
Naibu Rais wa Kenya ametaja kuwa katika kipindi cha wiki chache zijazo wanatarajia mabunge yote mawili kupitisha sheria ya kahawa ya mwaka 2025 na sheria ya ushirika ya mwaka 2025. Matumizi ya sheria hizi mbili zinazopendekezwa yataleta usimamizi bora wa viwanda vya kahawa na vyama vya ushirika na kudumu kuwaondoa madalali na mabepari waliotumia jasho la wakulima kujinufaisha kwa muda mrefu.
Na kama mkulima ako na deni yako kama cooperatives, mtajua vile mtaendeshana, lakini mkubaliane. Kama wamechukua input, you see how that money will be deducted. We can even agree, if farmers agree, the money is deducted at source from when we are doing the payment. Ile ya cooperative inaenda kwa cooperative, so long as the farmers have verified that they owe the cooperative that amount of money. Ile ingine direct inaenda kwa mkulima. That is the discussion we are having and we are going to build consensus. Kwa hivyo kahawa ni dhahabu, tutapeana mbegu because we want another 2.5 years. We need to increase the acreage under coffee. So tutatafuta mbegu ya kutosha. Tumepea Coffee Research Institute 500 million ya kupropagate mbegu. Coffee Research Institute iko chini ya KALRO, so that we have seedlings because we want to increase the number of acreage under coffee farming.
Kwa kuwa kilo moja ya kahawa aina ya Cherry katika msimu uliomalizika hivi karibuni iliuzwa kwa shilingi 110 hadi shilingi 150 kwa mkulima. Kurejea kwa enzi ya ustawi wa kahawa kumeanza kuonekana.
Sasa there are new counties that are taking up coffee farming. Hapa Central sisi ndio tulikuwa tunalima kahawa peke yetu, lakini sasa hivi Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Kakamega, Bungoma, they are beginning to grow coffee. So we must compete. We want counties to compete for dominance in this very valuable product. Na hiyo coffee sio ati tumefikisha ile price ya juu, tunakazana iongezeke hata zaidi ya mahali coffee iko saa hii.
Aidha, naibu rais amesema kuwa wamefanya kikao cha wazi cha mashauriano na wakulima wa kahawa 12,000 kutoka eneo bunge la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, kuwaeleza kuhusu hatua za serikali katika sekta ya kahawa kwa msimu wa 2025-2026 na kupokea mapendekezo ya jinsi ya kudumisha faida katika sekta hiyo.
Kwa sababu pale Uganda wametupita kidogo, pale Ethiopia wametupita kidogo kwa mambo ya kahawa. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee kudhibiti na kuboresha bei ya kahawa?
Mungetaka tuendelee na hiyo juhudi, tuondoe cartels, tuongeze fertilizer na fertilizer ikuje wakati ufaao, si namna hiyo? Na kusiwe na watu wa kuchukua jasho ya mkulima, brokers na cartels watoke, wawache mkulima na kahawa yake na pesa yake.
Nikiripotia runinga ya Capuchin, mtazamo Katoliki, langu jina Debra Mwania.
Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameendeleza kusisitiza na kuiomba serikali pamoja na bunge la kitaifa kutoondoa au kupunguza mfumo wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge. Samahani. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameendelea kusisitiza na kuiomba serikali pamoja na bunge la kitaifa kutoondoa au kupunguza mfuko wa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge, akisema kuwa mfuko huo una umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Kenya hasa katika maeneo ya mashinani. Akizungumza akiwa katika ukumbi wa Mothers Union mjini Murang'a.
Hata vile CDF iko katika Kenya, we work at the pleasure of Kenyans. Na mimi vile nimekuwa nikiona kuna usaidizi mwingi sana, especially kwa wale ambao wako shuleni, kusaidia both the infrastructure za mashule, but more importantly kusaidiana na wazazi pia.
Katika ujumbe mwingine, Ndindi ameendelea kulalamikia hali ya madeni nchini, akisema kuwa Kenya haipaswi kuomba mikopo kiholela bila kuzingatia sheria. Aliongeza kuwa taifa limekumbwa na madeni yasiyodhibitiwa ambayo hayajaidhinishwa ipasavyo na serikali. Mbunge huyo sasa anasema kuwa uongozi wa taifa unapaswa kuzingatia nidhamu ya kifedha ili kuzuia hali mbaya ya kiuchumi kwa wananchi katika kipindi cha miaka michache ijayo. Amesisitiza kuwa mikopo ya kitaifa imekuwa ya kupindukia na viongozi waliopo mamlakani wanapaswa kuchunguza matumizi ya fedha hizo na kuishi kulingana na uwezo wa taifa. Hii ni kwa sababu hali ya sasa ya uchumi ni kiashiria cha kuanguka kwa nidhamu ya matumizi ya fedha za umma.
Kuna jambo nimekuwa nikiongea sana ya mikopo ama deni ya nchi. And I don't do that because of any other reason. I do that because that is the reality. The reality is that every ensuing year, Kenya is actually digging deeper into the debt hole, into the debt situation, into the abyss of debt. Kama leo nimeona katika magazeti ya kwamba for the last one year alone, we have borrowed over 1 trillion Kenya shillings. That now the national debt is in excess of 11 trillion Kenya shillings. That is unprecedented. Lakini ya kusisitisha ni kwamba tukiona kama watu wa kukopesha sisi pesa wanadidimia ama wako na taswishi, now the leadership in Kenya tunaanza kwenda kama route ile Zambia ilienda. You know, Zambia borrowed what was recorded in the books, but they also borrowed illegally. We have seen illegal borrowing, unscrupulous borrowing, and especially when it comes to fuel levy. Kuna kitu mpya siku hizi Kenya inaitwa securitization. I want to tell Kenyans that is a scandal in the making.
Katika maoni mengine, mbunge Ndindi Nyoro alionekana kushangazwa na ukweli kwamba serikali imeanza kuangazia hazina ya uzeeni ya NSSF, akisema kuwa hatua hiyo inalenga kudhibiti mafanikio ya wananchi na kuzuia maendeleo yao ya baadaye. Anasema hazina hiyo ilikusudiwa kuwafaidi wananchi na si kutumika kama chombo cha kisiasa au kifedha kwa watu wachache.
Kwa sababu watu kwa kukopa inakosa. Sasa tunaenda katika fedha ya wafanyikazi. That now funds like NSSF are being forced ati ndio wanajenga mabarabara Kenya ati kama investment. Pesa ya wafanyikazi should be invested in optimal areas, in areas where there is an optimal return. Forcing them to do PPP for roads is being unfair to the Kenyan workers, because hii pesa wana save katika NSSF ni ya kuwasaidia kesho.
Nikiripotia runinga ya Capuchin, mtazamo Katoliki, jina langu ni Kiprotich David.
Taarifa hiyo yatufikisha kikomo cha awamu ya kwanza Mtazamo Katoliki. Tutachukua mapumziko mafupi, kwako usiende mbali.
The stage is set, the mic is on, and the search begins. From raw vocals to big talent, the search is on for Africa's next hitmaker. Next Superstar is here. Premiering May 3rd exclusively on Rembo TV Plus. Buy a DTT StarTimes decoder for only 1,399 bob or a DTH for 3,199 shillings to enjoy unlimited entertainment. Join judges Size 8, King Kaka, Motif, hosted by Amina and Butita on Next Superstar. Renew your subscription on DTH Smart Bouquet or DTT Basic Bouquet to enjoy unlimited entertainment. StarTimes. Enjoy digital life.
My name's Edwin Mugai Wamae. I'm constant attender of Mater Misericordiae for the last 30 years or so. Reasons being costs vis-a-vis the services and the personnel. I find it very competitive, and also the doctors who attend to me are knowledgeable in so many problems that I suffer from.
We have a wide range of inpatient and outpatient services, including accidents and emergencies, offering services for both children and adults.
Very beautiful amber parking. I do not think we have many hospitals to compare with their services in this country. Mater is the best place to go.
Mater Misericordiae Hospital. You matter.
Shukrani kwa nami na karibu tena kwenye awamu ya pili ya Mtazamo Katoliki. Na tukizidi kuendelea, Chuo Kikuu cha Moi kimetoa barua kwa wafanyikazi 892 licha ya kesi iliyokuwa ikiwa mahakamani iliyofikishwa wiki iliyopita. Hatua hiyo imezua hasira huku wengi wakiutuhumu chuo hicho kwa dharau mahakama na kupuuza utaratibu.
Solidarity forever, for the union makes us, for the union makes us strong.
Moi University offers German as a course. The only individual teaching German has been declared redundant. The students are still in place. You say you are going to comply with the ratios, and our members are not going to take more courses because you've declared others redundant. We are not going to allow you. You must stick to the courses. It is 3 units per semester. You cannot mismanage a university. Then after mismanaging a university, you want to joke with the lives of 899 people. What has the government done to the people who mismanage Moi University? Why are they walking scot-free? Has the government attached the assets?
The government must not run away from its role in terms of funding these institutions. One of the problems that universities are facing, and it's not only Moi University, because many other universities are going to follow suit If we go in this direction, is simply because the government owes these institutions.
Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameonya kwa kucheleweshwa kwa uundaji upya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka kunaathiri vibaya mzunguko na shughuli za uchaguzi nchini. Mudavadi alisema kuna baadhi ya wanasiasa wanaoshiriki na mawakili kupitia mahakama ili kuchelewesha shughuli hiyo. Baraza la uchaguzi likitaja madai ya makosa ya kisheria ya rais na jopo la uteuzi.
The next step is that IEBC must be constituted. IEBC, the formalities have been processed. Wamesukuma, watu walifanya interview, ikawa in public, ikawa hadharani. You watched, some of you watched on TV. You watched the people being interviewed. You yourselves as Kenyans, you know out of those interviews who performed well and who did not perform well. There was a panel that went through the process. A decision has been made. The names are now before Parliament. Parliament has even issued a notice when they were receiving the names that if you have any material information that would make it impossible for any of these candidates whose names are here, please bring that evidence. It is there. It's a process, step by step. Lakini we are seeing people who are getting worried. They want to delay elections.
Na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya aachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na dhamana mbadala ya shilingi milioni 5 kufuatia mashtaka ya ufisadi. Hata hivyo, hakimu mkuu wa mahakama ya kupambana na ufisadi wa Nairobi Charles Ondike alimzuia gavana huyo kuingia afisini kwake kwa muda wa siku 60. Mahakama pia iliamuru Natembeya asisafiri nje ya nchi isipokuwa ikiwa ameruhusiwa na mahakama. Gavana huyo pia aliamriwa kutozungumzia kesi hiyo hadharani. Kwa jumla, mahakama iliweka masharti 15 kwa Natembeya ambao ni lazima afuate au hatarishe kutupwa chini ya ulinzi wa polisi.
That pursuant to Article 49, Clause 1, Paragraph H of the Constitution and Section 123, Capital A, Subsection 1 of the Criminal Procedure Code, the first accused is admitted to both cash bail and bond. B, that the first accused shall be released upon executing a bond of Kenya shillings 1 million with one surety of the same amount. Alternatively, the first accused shall be released upon depositing cash bail in the sum of Kenya shillings 500,000 and providing two suitable contact persons whose particulars shall be captured by the registry, including copies of identity cards, their contacts, and other details that may be required by the registry. C, upon release and while at large, and to address the apprehension raised by the state, the following conditions and restrictions shall apply. That the first accused undertakes not to interfere with witnesses and or evidence. Roman 2, in order to allow EACC secure evidence and witnesses, if any, or if there is further evidence to be secured, the first accused is prevented from going to his office at the county headquarters for a period of 60 days running from today.
Taarifa hiyo yatufikisha kikomo cha Mtazamo Katoliki saa 1 jioni kutoka hapa Runinga Capuchin. Shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa na wanaotufuata kwa njia ya mtandao. Jina langu ni Arbe Bunaya na mtafsiri wa lugha ishara ni Eric Maluki. Uwe na usiku mwema.
You are watching Capuchin TV. For any complaints, comments, or compliments on our programming, you can either write to us on info@capuchintv.co.ke or you can call us directly on 0717 424 866. Your complaint shall be addressed within 7 days. Remember to keep a copy of your communication with us. Keep watching Capuchin TV, your Catholic identity.
We are a top-tier chartered private international university. We shape minds, nurture leaders, and produce innovative and marketable graduates. We are the Catholic University of Eastern Africa, and your future begins here.
CUEA University is one of the best universities in Kenya and even in AMECEA region and beyond. And therefore, I invite all those who are listening to me to have an option for CUEA University for the young ones, especially those who are seeking for education, both in various areas of specialization.
Step into a world of endless possibilities with our diverse programs in law, business, science, education, health sciences, theology, arts and social sciences, regional integration, justice and peace, canon law, and more. At CUEA, we consecrate them in the truth, equipping students with knowledge, integrity, and excellence to transform society.
Consecrating them in the truth means it is only the truth that will set you free. Thus says our Lord Jesus Christ. So when you stand by the truth, you become credible, a person that people can depend on, a person that people can trust. And that is what we want. We want to produce lawyers who can be forthright, who can be trusted. We want to promote teachers who are truthful in their dealings and account for what they have qualified in. So all the sectors of education, we want to consecrate them to the truth so that they earn what they'll be certified in as they graduate and stand for the truth. We want to promote politicians of quality who have a strong ethical living and responsiveness in the creation of the wealth of the country in truth and justice, so that in return they can redistribute it and enhance the lives of all the people.
Join our vibrant academic community driven by values, knowledge, and success. Admissions for May intake are ongoing. To enroll, contact our admissions office on 0709 691 072 or 0709 691 073, or send an email to admissions@cuea.edu. Your journey to greatness starts now. The Catholic University of Eastern Africa, transforming lives through quality education.